Yes, tumerejea tena wanamichezo mwenzetu, na wakati huu pia tulikuambia tutakwenda kumtazama golikipa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Aishi Salum Manula, Air Manula, wengi hupenda kumuita hivyo. Yes, Ramadhani Mwaduke, kuelekea dabi ya Kariakoo bwana. Aishi Manula pia ni miongoni mwa wachezaji ambao tuliwatazama sana kupitia Data Sports kwenye vipindi tofauti tofauti. Lakini wakati huu kuelekea kwenye dabi pia watu wanataka wafahamu mawili matatu. Aishi Salum Manula kunani? Shughuli yake pia iko vipi? Kipi hasa ambacho wana Simba wanataka waje Mwambafai waseme bwana sisi tuna Manula kuelekea hii game.
Yeah. Manula.
Ndio.
Yeah, uko sahihi. Ni kweli katika wachezaji ambao wanatarajiwa kama wana utimamu wa kiafya na mwalimu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu amekuwa akimtumia katika mechi nyingi muhimu na kwa sababu mpaka sasa hivi ndio Tanzania One wetu, bila shaka ataanza golini.
Ndio. Ndio.
Lakini huwezi jua, mwalimu ndo mpangaji. Lakini ikitokea akapangwa, kwa kuwakumbushia tu, Manula ni kipa ambaye ni namba moja katika klabu ya Simba na katika ligi kuu amechangia kwa kiasi kikubwa Simba kuwa ni timu ya pili kwa kuruhusu mabao machache baada ya vinara Yanga ambao wameruhusu mabao 11 wakiwa na mabao 50, lakini Simba wana mabao 60 wameruhusu mabao 14 tu.
Yes. Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Lakini ni yeye ambaye amedaka mechi nyingi za hatua ya makundi, karibu zote hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na klabu yake ya Simba na amefanya vizuri sana.
Ndio.
Manula ni aina ya makipa ambao wananyumbulika. Miaka ya nyuma kidogo Manula alikuwa ni miongoni mwa makipa wanasifika sana kwa kudaka kama nyani.
Ndio.
Lakini hivi karibuni amezidi kuimarika katika eneo lingine la makipa wa kisasa, nalo ni footwork, kucheza, kuwa na uwezo wa kucheza mpira kwa miguu yake.
Yes.
Na hili linaipa faida timu yake kuwa na uwezo wa kuanzisha mashambulizi kutoka kwake kule kule nyuma.
Ndio.
Anawapa nafuu mabeki wake wasiumize kichwa kufanya clearances nyingi, yani kuosha mipira bila sababu wakati mwingine na kuipoteza, wanamrudishia yeye kwa sababu anajiamini, ana uwezo akatuliza, akatoa pasi. Wakati mwingine ikibidi anapiga hadi chenga, anatake that risk, anachukua hatua hiyo bila woga kwa sababu ameongezeka mno uimara huo.
Ndio.
Manula ni mzuri sana kwenye miguu, na ni kwa sababu hiyo ndio maana unaona hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, Manula ni miongoni mwa makipa ambao wame excel, wameng'ara sana katika eneo la kutumia miguu yao katika kucheza mipira. Amepiga pasi 113 katika mechi zote sita za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na katika hizo pasi 113, pasi 25 zimefika kwa wapinzani.
Ndio.
Maana yake amesaidia katika mashambulizi ya timu yake. Lakini hata nyingine ukiangalia pasi zake alivyopiga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, baadhi ya wachezaji ambao wamenufaika kwa pasi zake katika mechi hizo sita, yumo Pape Sakho amepigiwa pasi mbili. Kumbuka Sakho si miongoni mwa mabeki wa ile safu ya ulinzi ya Simba. Kwa sababu unapozungumzia safu ya ulinzi ya Simba unazungumzia Kapombe kulia, unazungumzia Shabalala kushoto, au Israel Patrick Mwenda huku Gadiel Michael. Katikati Inonga Baka, Inonga Baka pamoja na Joash Onyango, au Kennedy Wilson anacheza hapa, au Erasto Nyoni anaweza kaanzia hapo nyuma kidogo, au akienda mbele ananyumbulika.
Yes. Josh. Yes. Ndio.
Lakini badala yake pasi hizi alizopiga ni pamoja na pasi hizo mbili kwa Pape Sakho ambaye yeye ni kiungo mshambuliaji, mara nyingi huwa anatokea pembeni.
Ndio. Ndio.
Lakini pia amepiga pasi tatu kwa center forward, mshambuliaji wa kati mbele kabisa pale, nazungumzia Jean Baleke, amenufaika kwa pasi tatu kutoka kwa Manula. Sio yeye tu, John Bocco Rafael amenufaika kwa pasi sita, ijapokuwa yeye ni mshambuliaji wa kati pale mbele kabisa, amepasiwa mipira sita na Manula. Lakini sio hilo tu, Kibu Dennis ni kiungo mshambuliaji, amepasiwa pasi 4 na Manula. Sio yeye tu, kuna mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza ni kiungo mshambuliaji, mara nyingi kutoka upande wa kulia, japo huwa anaingia ndani, wana exchange positions, wanabadilishana nafasi na wenzake anaocheza nao, akiwemo Chama, akiwemo Sakho kama anacheza, akiwemo Mzamiru, wanabadilishana badilishana.
Ndio. Ndio.
Yeye Ntibazonkiza ameshapasiwa mipira mitano na Manula. Lakini sio yeye tu, Mzamiru ameshapasiwa mipira 6 na Manula. Chama ameshapasiwa mipira 14 na Manula. Kwa hiyo unaona ni aina gani ya kipa huyu tunayemtarajia wa Simba. Changamoto iliyopo, anacheza katika mechi ya dabi dhidi ya Yanga yenye washambuliaji pia wenye njaa. Tunazungumzia kwamba akipasiwa mpira huenda watu watakaomfanyia pressing, watu watakaokuja kwake kuleta shinikizo ni pamoja na ama Kennedy Musonda, ama Clement Mzize, ama Fiston Kalala Mayele au Bernard Morrison au Kisinda au Jezu Moloko.
Ndio. Au yule ambaye wanamtaja sana bwana rafiki yake na Manula.
Yupi wewe unamaanisha? Yupi unamaanisha?
Yaani wewe mtu wa soka na maana hujawahi kusikia hilo? Mbona unipa mimi ubaya
Ndio maana nataka unikumbushe yupi huyo?
Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Yes, ama Stephane Aziz Ki, umeshaona eh?
Sawa.
Mwenye mipira tatatata ya kupiga kwa mbali inadunda.
Ndio maana watu wanasema rafiki yake bwana huyu.
Mimi nilikuwa sifahamu bwana.
Alishia kumfunga goli la aina hiyo. Sasa mashabiki wa Simba bwana mara nyingi wanapondaga magolikipa wengi wakifungaga na vile. Wanasema kabla hujapona lile angalia kipa wako alifanya nini.
Okay.
Ni mashabiki hao lakini.
Mi sipo lakini.
Ni mashabiki pia.
Mi sipo lakini.
Na mimi sipo.
Haya.
Ila mimi nimenukuu.
Sawa, basi ni kwamba wa haraka pale kumjia ni mshambuliaji yote wakati, na mara nyingi kwa mechi kama hii sidhani kama Fiston Kalala Mayele kama ni mzima wa kiafya ataacha kupangwa na mwalimu Nabi, sababu Mayele mpaka sasa ameshafunga mabao 16 katika dakika alizocheza 1692.
Sawa. Ndio. Ndio.
Sasa ana njaa, atakuwa hachezi mbali eneo lile. Sasa ni kuona Manula atamudu vipi mashinikizo kutoka kwa wachezaji aliowataja, hususan Fiston Kalala Mayele.
Yes.
Ataendelea kuwa na utulivu, akarudishiwa mpira na Inonga au na Joash Onyango, akamsubiri Mayele akaja, akampiga chenga, afu akatoa pasi.
Ndio.
Tunasubiri kuona. Au akarudishiwa akatoa pasi za mbele za kwenda kutengeneza mabao kule kwa kina Baleke, kwa sababu uwezo huo Manula anao, ameshafanya hivyo mara kadhaa. Sasa yeye kwa lugha nyingine ni miongoni mwa kivutio katika mechi hii, na pengine ni mtoa maamuzi pia, kwa sababu uimara wake katika kudaka ndio ambao utakaipatia nafasi kubwa timu yake kushinda.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, Manula katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mechi zote sita ndiye kipa namba 1 wa kuna kitu tunaita catching. Unajua kwa magolikipa kuna vitu wanaita punching, yani mpira unaupangua, unaupiga ngumi, lakini kuna kuudaka mpira wanaita catch, kukamata, unakuwa kabisa katika himaya yako bila kudondoka chini.
Ndio. Ndio.
Sasa ni makipa wachache huwa wanaweza kufanya jukumu hili kwa kujiamini, yani mpira unakuja unakamata kama ulivyo, alafu unauanzisha
Sema amedaka kama nyani.
vyovyote vile, kama nyani kama nini. Sasa Manula ndio kipa namba 1 katika makipa wote wa timu 16 zilizoshiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Okay. Sawa.
Amefanya hivyo mara 7, amedaka mara 7. Anayefuatia ni Ronwen Williams wa Mamelodi Sundowns, yeye amedaka mara 4. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba yeye ni mkali kiasi gani. Watatu katika orodha hii ya waliodaka mpira moja kwa moja kwa mujibu wa rekodi za shirikisho la soka barani Afrika CAF ni golikipa wa klabu ya CR Belouizdad anaitwa Alexis Gunduz. Yeye amedaka mara 3.
Ndio.
Wapo wengine wanafuatia kama Anas Znit wa Raja Casablanca amedaka mara 2. Lakini Manula ndo namba 1 kwa kudaka. Sasa uwezo wake huu unasadifu kile kinachotokea katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu Manula ni miongoni mwa makipa bora kabisa katika ligi kuu Tanzania bara. Na uwezo wake huu ndo unaoshawishi kuona kwamba akiwa mzima sidhani kama benchi la ufundi likiongozwa na kocha Robertinho watakuwa na jeuri ya kumweka Manula nje, kwa sababu faida yake sio tu hii sasa ninatoka kuisema ya kudaka mipira, lakini pia ana uwezo wa kucheza mpira kwa miguu kama nilivyokupa rekodi zake katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Lakini ni mzoefu, anawajua vizuri wale mabeki wake, na yeye ndiye huanzisha mashambulizi akiwa pamoja na mabeki wake pale kina Inonga, kina Onyango, kina Kapombe, kina Shabalala, na kuifanya Simba iwe imara sana eneo la nyuma katika kuanzisha mashambulizi kuelekea wapinzani. Na hivi karibuni hilo wamekuwa wakilifanya kwa kufuata falsafa ya mpira wa moja kwa moja, direct football, sio mpira ule ambao unaruhusu pasi za pembeni, kushoto, nyuma.
Ndio.
Hizi wanazipiga zaidi kwenda mbele, na anayezianzisha ni Manula. Manula yuko vizuri. Sasa yeye ni miongoni mwa ambao tunatarajia kuona burudani safi sana katika mechi hii. Watazamaji wako wasiache kumtazama Manula pindi anapopigiwa mipira anaicheza vipi, kwa sababu ya uimara unaotoka kuhitaji wa catching.
Ndio.
Lakini pia akishapata, je, buu mbele au anaanza kwa mabeki wake? Hili litatokana na mpango kazi wa mwalimu, hasa ukijua kwamba sasa hivi wanatumia pia mpira moja kwa moja. Ana uwezo wa kupiga mbele moja kwa moja, lakini mara nyingi akipiga Manula huo mpira unafika kwa mlengwa.
Ndio.
Ndio maana wachezaji nilokutajia wote wa mbele mbele, mipira aliyowapigia yote imefika. Wa nyuma hapana shaka kwake, kwa sababu mtu kama Onyango ashampasia pasi 42, mtu kama Kapombe pasi 33.
Okay.
Hao sio gumzo sana kwa sababu hapo nyuma anacheza nao. Ila wale wa mbele ndo kama nilivyokutajia na idadi ya pasi zao. Hizi zote zinatokana na Manula kuwachungulia, Akapiga, inafika kwa mlengwa, zikiwamo hizo tatu nilizokutajia kwenda kwa Baleke. Hebu fikiria umbali alipo Manula mpaka kwa mshambuliaji wa kati kule kwa Baleke au kwa Bocco ambaye amempasia pasi 6.
Kwa yes, Jean Baleke.
Sasa ndio ile ile tu muendelezo wa hiki kinachofafanua kwamba Manula ni golikipa mzuri sana, golikipa wa kisasa. Tunataka kuona sasa uimara wake huu akiuendeleza katika dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wenzao wa jadi Yanga, katika mechi muhimu ambayo Simba hawana matokeo mengine bora wanayohitaji isipokuwa ni kushinda, kwa sababu wakitoa sare wanaipa nafasi Yanga kuelekea kukaribia zaidi kutwaa taji la ubingwa kulitetea, kwa sababu Yanga wanaongoza na pointi 68, Simba wana pointi 60, mechi kila mmoja amebakiza mechi 5.
Yes. Mbio za ubingwa. Yes. Ndio. Michezo mitano ndio. Na mmoja wa kila mtu, yani mmoja wanaamua wao kwamba
Yes, sasa yeah. Ndio hiyo ninayosema katika kuamua huko sasa.
ndio.
Kwa Yanga sare inatosha kwa sababu wanajua watafanya nini kwa mechi nyingine, kwa sababu klabu pekee inaweza kuichallenge Yanga kwa ubingwa ni Simba. Nyingine zote tayari zimeshaachwa. Ni Simba tu ndo ambayo ina uwezo kuichallenge Yanga kwa kushinda mechi zake, lakini ikiombea Yanga ifanye vibaya.
Okay.
Sasa wakati inaombea Yanga ifanye vibaya ni pamoja na yenyewe kurahisisha dua hiyo kwa kuifunga pindi wanapokutana Jumapili kwa Mkapa, si ndio?
Sawa, ndio.
Kwa hiyo Manula na wenzake ndio wana jukumu hili. Tusubiri tuone.
Yes, sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa tathmini hizo za golikipa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Aishi Manula.
Yeah.
Bado tupo shughuli pevu kweli kweli. Usiondoke.
Hapana shaka, haina shida.
Sawa. Yes, mtazamaji wa Data Sports, ni Aishi Manula. Nimekuambia ni mwendelezo kuelekea katika dabi ya Kariakoo, Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Young Africans atakuwa mgeni wa mchezo huo. Nani ataibuka mbabe? Tunasikia pia maneno mazuri kutoka kwa mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Umepata pia kusikia mawili matatu juu ya Aishi Manula. Nani anafuata? Nikwambie tu kwamba tukirejea hapa tutakwenda pia upande wa pili. Baada ya Simba tunarudi tena Yanga Afrika, pale tutakwenda kuanza na beki wa kushoto Lomalisa. Nini hasa ambacho watu wanataka waelewe kutoka kwa Lomalisa? Basi usibanduke, mzee wa data Ramadhani Mbwaduke yupo hapa kwa ajili ya kukujuza. Twende tena mapumziko, tukirejea hapa moja kwa moja tufungue kurasa za Lomalisa.